Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu na wale wengine ambao wanafuatilia video zetu, mada zetu. Leo pia nakuletea mada ambayo inasema soma dua hii kufungua kitanda chako, kwani vitanda pia vinarogwa. Soma dua hii kukifungua kitanda chako, ima godoro lako, kwani vitanda magodoro vinarogwa sana sana. Kwa sababu naleta mada hii kwa sababu napigiwa simu na watu wengi kwamba wanapata matatizo sana wanapokuwa hapo nyumbani, wanapata matatizo sana wanapokuwa kwenye tendo la ndoa, wanapata matatizo sana anapoingia chumbani kwake, anapata matatizo sana anapokuwa amepanda kitandani. Yaani kuna watu wana maradhi ambayo akipanda kitandani ndio ugonjwa unaanza, akipanda kitandani ndio anapata baridi, akipanda kitandani ndio anakuwa mkali kwa mwenza wake. Yani lakini kabla hawajapanda kitandani wanakuwa watu wako vizuri, wanazungumza, wako sebuleni, wanakula, wanaangalia televisheni, wanacheka. Lakini wakipanda tu kitandani, kila mmoja anaanzisha hoja tu. Kuna mmoja lazima aanzisha hoja fulani, basi wanaanza kubishana sasa na kutukanana na kugombana mpaka kuna kucha asubuhi. Mudi yote ya usingizi, mudi ya kustarehe yote inaharibika kila wanapokuwa tu kitandani. Wengi hawajui kabisa, lakini vitanda vinarogwa. Nawaambieni kabisa vitanda vinarogwa. Lakini sisi Waislamu tuna dua za kufungua bwana. Nakwambia Al-Qur'an huwa al-kalamullah. Qur'an ni maneno ya Allah. Mimi sikwambii tafuta dawa eti kuna dawa fulani, chukua dawa fulani, changanya, fanya hivi na hivi. Yaani mtu anakufundisha dua, anakufundisha na dawa, kuna dawa fulani, na hiyo dawa huwezi kuipata isipokuwa kwake. Hii ni biashara. Qur'ani haihitaji kusaidiwa na dawa yoyote, nakwambieni kabisa. Qur'ani au dua haihitaji kusaidiwa na dawa yoyote. Watu wamekosa ikhlasi tu, na hasa sisi Waislamu sisi wenyewe tumekosa tu ikhlasi juu ya Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Allah kabisa, ukayaaminia ni maneno ambayo hayashindwi na kitu chochote, kwa sababu Allah mwenyewe amethibitisha dhalika alkitabu la raiba fihi, hichi ni kitabu hakina shaka yoyote, hakina shaka. Nakwambia hakina shaka wala hakina itilafu yoyote, kwamba kuna itilafu ambayo iko ndani ya Qur'ani ambayo inapelekea watu hawawezi kupona. Yeye mwenyewe amesema fi shifa'u linnas, katika Qur'ani kuna ponyo la watu, ponyo kwa watu. Sasa kama amethibitisha kuna ponyo kwa watu, wewe unashindwaje? Kwa nini Qur'ani haikuponyi? Kuna madhaifu tu ambayo tunayo, pia tutaendelea kufundishana. Kwa ndugu zangu, kitanda kinarogwa. Ukitaka kufungua kitanda chako, fata utaratibu huu. Ima ukae katika kitanda chako, ima ushike kitandani, ima unaweza kushika katikati ya kitanda ukasoma Ayatul Kursi 7 tu kwa ajili ya kubatilisha vitu vilivyoko kitandani. Nakwambia ati Ayatul Kursi 7 tu kwa ikhlasi lila. Wewe ukiona 7 hazitoshi, maana kuna watu ukiwaambia 7, anaona 7 tu kweli. Ukiona 7 haitoshi, basi wewe zidisha utakavyoweza. Imani tunakutukuaminia maneno ya Allah. Yaani Allah ukimwambia ya Rabbi, mimi nasoma maneno yako Ayatul Kursi 7 tu, naomba unimalizie. Yaani Allah anataka hivyo. Yaani mwambie ya Rabbi, Mimi nasoma dua hii, nasoma Ayatul Kursi 7, hayo ni maneno yako matukufu, sina mashaka nayo. Na wewe mwenyewe umeshasema ni la raiba fi. Umeshasema kitabu hakina shaka, ya Rabbi nakuomba. Nasoma 7 tu, mwisho hichi kitu kio kimekwisha. Nakwambia awe jini, ziwe dawa, awe mchawi, lazima kuache tu, lazima. Ikhlasu tu. Haya nataka tufundishane sana. Nakwambia hata huyu jini au majini tu wanasumbua, eti mtu atana jini anamsumbua. Jini mwenyewe ukitia nia, hasa majini wachawi hawa, ukatia nia sawa sawa, nakwambia Allah ni kile utasomambia juu ya maneno yake. Yaani unaweka hata limiti kwamba mimi nasoma Sura al-Fatiha 7, ya Rabbi nakuomba hichi kitu kiondo. Yaani rahisi kweli kweli. Sasa kwa sababu hatuna ikhlas, tuna mashaka mashaka, ndio unaona mtu sasa she 7 tu. Leo mtu ananipigia simu. Yuko Dar es Salaam hapo. Ananiambia she, mimi nimesoma, nimeshika mdomo, nimesoma Ayatul Kursi 7 na nimepata maumivu makali na nimetema. Kwa hiyo hiyo tu inatosha, mdomo wangu ushafunguka. Nikamwambia yani ya Allah kisha kutibu, kisha kuponya hivyo. Sisi Waislamu sisi ndio wale wa upande wa pili ndio waige kwa watu ige sisi. Sio sisi tena tunaanza kuigaiga mambo yao, tunaanza kuwatafuta wao tena watusaidie. Ukiona kwenye media unaona Waislamu wanakwenda kuombewa eti wanaangushwa angushwa. Muislamu anaenda kusomewa unaangushwa angushwa. Hao wote wamepita madrasa hawa, wamesoma hawa, Qur'ani wanayo hawa, eti bado wanatafuta watu wa kuwaombea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah tuongoze sana kwa kupitia mada hizi, iwe sababu ya kurudi kwenye dini, kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kusudi tuwe salama. Vitanda vinarogwa sana. Ndio tunaona wale watu ambao wakipanda tu kitandani wao ni kugombana. Ni maneno, ni maneno mpaka asubuhi. Na wakishaachana kila mmoja anawazia, kwa nini hivi, kwa nini mimi nakuwa hivi? Hivi kwa nini mume wangu? Kila mmoja anaumia juu ya yale ambayo wamesema, wamegombania usiku, maneno makali, wametoleana, hata kutishana kuachana, wewe huwezi kunitisha mimi. Hapo sasa tendo la ndoa hakuna. Yaani jambo ambalo limeshikilia ndoa ni tendo la ndoa. Lakini nyumba nyingi tendo la ndoa alipo, lakini kwa sababu watu wamerogwa. Tunaona mtu akiwa nje anamfikiria mkewe sana, lakini akifika ndani tu, akipanda kitandani, mudi hana. Mudi hana. Hana mudi kabisa. Akiwa nje anamfikiria mkewe, akifika kitandani mudi hana, kitanda kimerogwa. Soma Ayatul Kursi 7. Unaweza ukashika katikati ya kitanda kwa sura Ayatul Kursi 7, ima hiyo mito yenu mnayolalia. Yaani eti kila mtu eti ana mto wake. Huo utaratibu nao haufai. Nawaambieni kabisa, mito inarogwa sana. Mto wako unarogwa sana. Chukua mto wako, somea dua. Kama ni una Ayatul Kursi tu, unaweza kusoma Ayatul Kursi 7, ukasoma Suratul Falaq 7 kwa nia ya kubatilisha. Ukasoma Suratul Nasi 7 kwa nia ya kubatilisha. Uamini, somea maji basi, fua shuka zako zote hizo. Lakini kuna kitu hapana, fua shuka zako zote kwa maji ya ulisomea dua. Unaweza kusoma Ayatul Kursi 7, Suratul Falaq 7, Suratul Nasi 7, Suratul Ikhlas 7, hata Suratul Fatiha unasoma 7. Unasomea yale maji kwa nia ya kubatilisha vitu vilivyoko ndani mwako, vilivyoko katika mashuka yako, katika nguo zako. Nguo nazo ni tatizo, tutakuja tufundishe siku moja nguo hizi. Kwa hiyo wewe fua mashuka yale, lakini pale kitandani kuna kitu kimewekwa, vingine vimewekwa na uvunguni. Kwa hiyo unasoma Ayatul Kursi 7 hapo kitandani kwa nia ya kubatilisha. Rahisi tu, yani kama ni jini akai tena hapo, yani majini ndio zao, anakaa hapo, anawekwa kama dawa, lakini anakuwa anahamia kwa anamchokoza huyu, huyu anaanza hoja, anahamia kwa mwingine, huyu anagombana, akimaliza anahamia kwa mwingine, lakini yeye kitandani pale atoki, kawekwa hapo. Hao majini ni viumbe ambao, na mimi nawahusieni nyinyi majini, itaqillah. Nakwambia hii mnatumikia wachawi, mtakwenda motoni. Kuna wengine wamejifanya ni wataalamu, mnawaita walimu. Yaani ukiwa na shida unakwenda kwake, basi anakuandikia andikia, anakufanya fanya vitu, unakwenda unatengeneza, yani wewe wetu unatengeneza uchawi, unaita mwalimu, unatengeneza uchawi, unaenda kumroga mtu. Sisi kesho mtamwambia nini? Mwambieni kabisa, muogope na Allah. Nyumba nyingi zimevunjika, watoto watu wameachana, watoto wamekuwa machokola, yani sababu ni mavitanda haya, vitanda vinarogwa sana. Kwa hiyo soma Ayatul Kursi 7, ima Suratul Falaq 7, kama Ayatul Kursi hujui, soma Falaq 7, soma Suratul Nasi 7. Yani kuna baadhi ya mikoa watu wote, yani nyumba yote hakuna ambaye hajui sura hizi. Nyumba, lakini ndio wanateseka kwa uchawi, yani mtu anakupigia simu mpaka unashangaa. Haya lazima tuwafundishe sana ndugu zangu, tuwafundishe sana Waislamu.
Badilikeni, rudini kwenye Qur'ani tu, mnamaliza mashida nyinyi wenyewe. Somea kitanda, ima somea maji, fua shuka, lakini pale kitandani soma Ayatul Kursi kwa ajili ya kubatilisha. Uweze soma sura Al-Falaq kwa ajili ya kubatilisha, uweze sura An-Nas, uweze soma sura yoyote kwa nia ya kubatilisha. Na pia uvungu pia unarogwa. Maji yale ulisomea dua mwaga mwaga uvunguni kwa nia ya kuondosha hicho, au unaweza ukanyosha kidole ukasoma Ayatul Kursi 7 au Falaq 7 au zote 7 7, kama kusoma zote, lakini usoma Ayatul Kursi 7 tu kwa nia ya kuondosha vilivyoko uvunguni, kuisha kabisa. Kuisha kabisa, nyumba yako inakuwa na amani. Utashangaa siku hiyo hakuna watu kugombana, kitandani mkikaa mtacheka. Sasa kitandani ndio sehemu ya kucheka. Eti kitandani ndio watu hawaelewani. Hiyo kuna ndoa hiyo? Hamna ndoa. Lakini ndoa zimeharibiwa. Wengine maharusi mnafanya makubwa, Waislamu ndio mmeingia kwenye mambo ya maharusi makubwa. Watu pia wametumia hata mazawadi haya. Mtu anakupa zawadi ya godoro, kitanda, unadhani nia nzuri na wewe, kitanda karoga, lakini nisiharibie watu kutoa sadaka. Lakini sio wote ambao wanatoa sadaka ni watu wazuri. Yaani mtu anakupa sadaka, ile sadaka kishaifanyia uchawi, nguo, mashuka, manini, sio wote lakini mwingine ndio hivyo sasa, husuda kwamba mnaolewa kwa maharusi makubwa kweli kweli, alafu advertisement nyingi kweli kweli, Yaani mtu kabla ya ndoa kuna kitchen, sima kitchen party mmeita sima nini, mambo ya hofu katika Uislamu hayapo. Watu wanawahusudu, wanakurogea kitanda wewe, na ukifika tu ndani kwisha. Yaani hakuna tena la ndoa hata siku hiyo hiyo yenyewe ya ndoa. Wengi wanafeli hata siku ya ndoa, vitanda vimerogwa hivyo. Kwa hiyo someni dua kwa ajili ya kubadilisha. Ikikutokea ghafla hiyo umefika ndani siku hiyo hiyo na uweze kufanya kazi, hebu fanya hivi ninavyokuambia. Soma sura hizo kwa ajili ya kubatilisha kitanda, kwa ajili ya kubatilisha vitu kama viko mwilini mwako. Wallahi muda huo unakaa sawa, muda huo mnakaa sawa wote, mnakuwa sawa na mambo yanakwenda sawa. Allah tuongoze katika haya. Ni nakuombeni sana msubscribe channel yetu kwa ajili ya kusupport na kutia nguvu, tuendelee kuwaletea faida, na comment zenu, una like, una share pia katika magrupu mbalimbali, ili watu wengi wafaidike na faida hii. Vinginevyo bila kusubscribe mtatunyong'onyeza sana. Lakini naamini ukifanya hivyo dua, ukifanya dua, nikupe athari inaweza kujitokeza kwenye kitanda chako. Ukifanya hivyo dua, ima unaweza kuhisi kitanda kinatikisika, ima unaweza kuhisi bati paa lako linapiga kelele fulani kaka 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 kaka. Yaani ukisoma dua hizo ndani, nyinyi hamjui tu. Ukifanya dua hiyo, ukisoma Qur'an ndani kwa nia ya kubatilisha, lazima utahisi bati kitafanya kaka kaka kaka. Utahisi vitu kama kuna kaka, yani kuna shughuli fulani itajitokeza ndani ya chumba chako. Kitanda kinaweza kutikisika au upepo fulani ukaingia ndani, ndio Allah amekuondoshea hizo nuksi katika nyumba yako, nuksi katika kitanda chako. Kwa ndugu zangu Waislamu na wale sio Waislamu, tutosheke na mambo haya, na Allah hiyo sababu ya kutubadilisha turudi kwake. Hakuna anaweza kuongoa isipokuwa ni Allah. Hakuna anaweza kurudisha kwake isipokuwa na Allah. Allah hatuwezi kurudi kwa nguvu zetu isipokuwa kwa msaada wake. Allah tuwezeshe tuwe ni wenye kurudi na tuiaminie Qur'ani kama Qur'ani maneno ya Allah, haihitaji kuchanganya changanya na vitu vingine. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.